Kizee lisikudanganye. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi damu inachemka. Nyinyi vikaragosi, niliwatuma kijiti na mmeshindwa kuleta kijiti. Vipi, nitumie kijiti changu ili kuwaadhibu?
Mkuu, ile kazi ni ngumu sana, na kuhusu kijiti kidogo tukipate, ila kichotokea tunaomba tupatie tena, tupatie kabla hatukufanya kitu kibaya.
Kijeba, mbona huyo namchelewesha?
Hiki ni nini?
Kijeba, inapaswa tukamwambie mkuu.
Mkuu, ilikuwa hivyo.
Haiwezekani, yawapasa kuadhibiwa. Hiyo ndiyo chai. Nimewapa chai na haitoshi, inabidi niwape chakula cha mchana. Mnakisikiaje chakula cha mchana? Kitamu eh? Kitamu hicho balaa, kitamu mpaka kisogoni. Sitaki uzembe kwenye kazi zangu. Nikiwatuma kitu nahitaji mfanye hivyo hivyo. Haya, poteni, nendeni mkaendelee na shughuli zenu. Haya, potea.
Ni kwa nini unahitaji kuniua?
Wanataka kukuua kwa sababu wewe ndio umeshika hatima ya kijiti.
Hatima ya kijiti? Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Muda ukifika utaelewa kila kitu na pia utajitambua ni nani.
Muda ukifika kila kitu.
Mzee Mwakatobe, nini kimekuleta tena hapa?
Hivi ni kwa nini unapenda kuingilia mambo yangu? Yaani kila ninalotaka kulifanya wewe unanikwamisha. Au hujui umiliki wa kile kijiti ni wa kwangu mimi? Mimi ndo ninastahili kukimiliki kile kijiti.
Lakini wewe unanikwamisha mambo yangu. Mimi nikipanga langu na wewe unapanga lako. Unashindwa kujua Mungu naye anapanga lake, na Mungu panga lake ni kali, sio butu. Amepanga mimi nimiliki hicho kijiti na nitakimiliki.
Hivi unadhani unaweza kumiliki nguvu na hazina ya kichawi? Sio kweli, unajidanganya. Kwa maana sasa hivi umri wako umeenda sana, na hii hazina anatakiwa amiliki mtoto mdogo, sio wewe.
Kelele wewe Pipitida. Mimi umri wangu haujaenda. Ng'ombe hazeeki maini. Hapa nilipo damu bado mbichi inachemka. Hili jumba la kizee lisikudanganye. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi damu inachemka.
Mzee Mwakatobe, hiyo ni ishara mbaya, hiyo ni ishara ya vita. Hebu acha kabisa, acha.
Umeamini kwamba damu yangu bado inachemka na ninaweza kumiliki hicho kijiti cha maajabu? Nimekutekenya kidogo tu, yaani nimegeuka simba chai, umeanza kutetemeka. Unaogopa eh? Na kuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu ili kukimiliki hicho kijiti cha maajabu, maana mimi ndio mmiliki sahihi.
Hivi umetoka wapi? Hivi unaweza ukaniambia ni sababu gani inayokufanya wewe mpaka unazurura? Kama huna kazi ya kufanya, ni heri ukaingia ndani ukalala. Tabia kwenda kuzurura zurura sihitaji.
Lakini shangazi, mbona wewe huwa unapenda kunilaumu eh? Mbona huwa unapenda nionekane kama mtoto wa kike? Unapenda nionekane mtoto wa kiume ambaye sina thamani kwenye maisha yangu eh? Kila muda mimi nikae ndani shangazi yangu. Hadi lini? Hadi lini nitakaa ndani?
Macho, sidhani kama nahisi kama ninachokiongea kama ukielewi. Ninachokizungumza kinaeleweka. Ninachokuomba, tabia kuzurura zurura peke yako sihitaji. Sawa? Macho, nikikwambia ukae ndani nina maana yangu. Mimi ni mtu mzima, naelewa, na mimi ni shangazi yako. Eh? Na vipi uko kuzurura zurura kwako? Vipi siku kaja ukagundua kitu?
Kitu si ndio? Ama shangazi unanificha kuhusu kijiti? Eh? Niambie.
Hebu ingia ndani. Toka hapa nenda ndani. Pita ndani, nimekwambia pita ndani.
Kitu si ndio? Ama shangazi unanificha kuhusu kijiti? Eh? Niambie. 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 Niambie.
Mwakatobe, kuna nini? Maana uji wako sio wa kawaida.
Dogo, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Tenga visikio vyako kama ungo ili vipate kushika haya ninayoyaongea. Mwalimu wa hazina ya kichawi anataka kuniingia maungoni, ananifuatilia na ananizuia nisikipate kile kijiti cha kichawi chenye maajabu. Hanijui vizuri.
Mwakatobe, nadhani unajua kama hicho kijiti kuwa kinamchagua mrithi mwenyewe. Vipi, umeshamfahamu mrithi ni nani?
Nahisi kuna kijana anakimiliki hicho kijiti cha kichawi, ila hajui nini maana ya kijiti cha kichawi na hajui nguvu zilizopo kwenye hicho kijiti. Laiti angejua angekiacha mara moja na kuniletea. Na mimi sijamjua huyo kijana, ninamuhisi tu. Endapo nitakipata hicho kijiti cha kichawi, nitaigeuza ardhi kuwa juu na dunia iwe chini. Yaani nitafanya vyovyote nitakavyo, maana mamlaka ya kijiti hicho nitakuwa nacho mimi. Na vijana wangu wako njiani kwenda kutafuta hicho kijiti. Yoyote atakayekuwa nacho atanaswa mara moja. Chapkwa mwendo wa ngiri mkia wa njiwa, wataniletea hicho kijiti.
Ni nani aliyochaguliwa kurithi hichi kijiti cha kichawi?
Kijeba ni yule pale. Inatakiwa tumpe kipigo barabara mpaka tulipize yale yote yaliyotukuta kwa mkuu.
Wewe geuka mwenyewe kabla sisi hatujachukua maamuzi yetu. Nadhani unanijua mimi ni Kijeba, huwa sichekeshi kwenye kazi zangu. Hii ndo furaha yangu mimi, na bahati yako kama ungekahidi sijui saizi ungekuwa wapi.
Sipo tayari kuona dunia ikiangamia. Utanisamehe rafiki yangu Mwakatobe.
Mbona nyuso zenu zina furaha na tabasamu la kutosha? Nyinyi ni 32 namba Minjino, chekelea maovu. Mbona mnachekelea? Acheni kuchekacheka. Nyinyi ni watoto wa kiume, na hapa mmekutana na namba 45. Hizo hizo hizo. Haya, ni nini maana ya furaha yenu? Kuna habari gani?
Mkuu wangu, hilo ondoa shaka kabisa. Kama ni kijiti tumeshakipata tayari, hivyo kazi yako itakuwa imeisha sasa.
Naam, hapo mmenifurahisha vijana wangu. Nyinyi vijakazi wangu, nikiwatuma kazi mnafanya kama